Hayo ndiyo ambayo yanaendelea kwa sasa, na unaweza kusema macho na masikio pengine yapo kwa Rais wa Marekani Donald Trump. Atafanya nini katika kutatua mgogoro huu, na pengine karata ambazo anajaribu kuzichanga hivi sasa zinaweza kuwa ndio mwarobaini wa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Mimi ni Raymond Mihula na tunaye hapa Ibrahim RAHBY, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rahby, karibu sana.
Shukran Bwana.
Tuna muda mrefu tumeweka kando mgogoro wa Ukraine kutokana na matukio mengi ambayo yamekuwa yanajitokeza katika siku za hivi karibuni. Lakini sasa mabwana wakubwa hawa ndio gumzo.
Yeah, bila shaka.
Bwana Trump ndiye anaonekana anajaribu kufanya analoweza ili kutengeneza pengine uelewano kati ya wawili hawa ambao wamekuwa wanavutana kwa muda mrefu. Licha ya kwamba kwa muda ama falsafa na mtazamo ambao umekuwa unatazamwa kwa Rais Trump kwamba anaonekana hataki kujibugudhi sana katika maisha yake na siasa za nje ya Marekani, lakini sasa hiki anachokifanya inaonekana kama anajaribu kurejesha ule ukiranja wa Marekani katika mizozo mikubwa duniani. Kulikoni kwa hili la Ukraine na Urusi?
Ukitazama Marekani kwenye hili swala la Ukraine, nje ya maslahi yake Marekani hukioni kingine chochote. Slogan ile ya Trump ya Make America Great Again inaakisi kile kinachoendelea kwa sasa. Marekani ya Trump imejinasibisha kuwa ni Marekani ya kitu, yani ili Marekani ikusikilize uwe na kitu, yani ule tu ile nadharia ambayo Marekani iliijenga miaka mingi kwa nchi duniani kuwa washirika, marafiki, haipo. Trump yeye kuja karibu yako, wewe uwe na kitu. Yani ameleta nadharia fulani ile ya rafiki ya tajiri ni tajiri. Trump ni bilionea, maisha yake ndo ameishi hivyo. Unaweza kusema watu wake wa karibu zaidi ni watu wenye fedha, matajiri. Amejikita kuendesha nchi kwa mfumo huo. Sasa kinachosukuma kwenye mgogoro wa Ukraine kwa sasa na Trump kutaka sana hili swala litokee, ndani yake kuna vitu ambavyo vinaanza nyuma zaidi. Mfano 2018 19, awamu yake ya mwisho, ile awamu ya kwanza mwishoni, migogoro ambayo ilitokea kati yake na Ukraine, hasa kwa Zelensky, walitofautiana kauli mara kadhaa. Kwa hiyo kwa hivi sasa kinachotokea ni kama vitu viwili. Nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni mkubwa kuliko na ulichokifanya wakati ule ulikosea, na ninakuonyesha kuwa naweza nikaamua vitu ambavyo wewe huviwezi. Lakini tutachukua, yani ni fidia tutapata. Ndio maana unaona kuwa walikuwa wakijibizana hata kiasi gani ambacho Marekani imetoa kupeleka Ukraine. Trump anasema tumeshaleta bilioni 350. Zelensky anasema sisi hatujaona pesa inayozidi bilioni 100 kwetu. Kwa hiyo unaona kuwa majibizano, mara anabadilisha anasema 250. Lakini katika hilo tunataka tuingie makubaliano, mturudishie kiasi cha dola bilioni 500 kama mnataka ushirika wetu. Unaona mwanzo aligoma goma, lakini wanajua wapi pa kumbana. Wakamtikisa, akaona kuwa naweza nikapoteza kikubwa zaidi. Kwa nini? Wacha tukubaliane na hili. Kwa hiyo nadharia ya Marekani kwa sasa ni ubabe, kwa sababu haiendeshi mambo kwa kama tulivyoizoea, kwa mipango ambayo zamani tumeaminishwa kuwa watu wanaojali uhuru, demokrasia, haki, kusikiliza wengine, kusaidia wengine, lakini wamejinasibisha hivi sasa kuwa wanachokijali pekee ni fedha na maslahi. Utatulipa tuje.
Tofauti na hapo
Tofauti na hapo hakuna. Ndio maana unaona hata Ulaya wenyewe waambiwa kuwa mtaulipia ulinzi. Miaka 80 Ulaya wako chini ya ulinzi wa Marekani kila sehemu. Leo hii Ulaya wanawaza vingine kuwa je, tuendelee kumwamini Marekani kuwa ulinzi wetu unaweza kuja kwa Marekani? Wanaona bora tujilinde wenyewe. Ndio maana sasa nchi kubwa za Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Italia zinachukua sasa jukumu taratibu, na huu mpango walizungumza jana kuwa wanachukua mpango taratibu wa kuanza kuhama, yani wameweka kipindi cha miaka 10, kwa sababu kuna ile nadharia ambayo kuwa huenda Marekani ikatoa usaidizi wake hata kwenye NATO, kwa sababu Marekani anasaidia NATO kwa asilimia 15.8. Sasa nani anaenda kuziba lile gepo? Kwa hiyo hawa wa Ulaya taratibu ndio wanaona kuwa wadogo wadogo tutawalinda sisi, yani nchi ndogo tutazilinda. Kwa hiyo jukumu kubwa wanalibeba wao. Wameweka bajeti ya dola bilioni 800 ndani ya miaka 10. Kwa hiyo nchi hizi kubwa zitaongeza bajeti zao za hasa ulinzi, makombora, satellite, mifumo, mambo mengi ambayo yanahusu ulinzi, ndio wataongeza bajeti zao kwa kiwango cha juu ili kufidia taratibu kuwa Marekani, maana lolote linaweza likatokea. Kuwa chini ya Trump.
na sasa chini ya Bwana Trump.
Trump ana miaka 4, lakini unajua kinachokatisha tamaa kuwa Trump ana miaka 4, lakini baada ya Trump nani? Kila macho akitazama anamuona JD Vance. JD Vance huwezi kumtofautisha na Trump. Kwa hiyo wanaona kuwa kuna kipindi kigumu zaidi kinachokuja. Kwa hiyo taratibu wanawaza kama tujitoe.
Katikati ya nadharia hizi na mitazamo hii inayotazama kwa hiki anachokifanya Trump, wapo ambao wanaona kwamba pengine huenda kuna kitu ambacho Marekani ameona anakikosa na anataka kutumia huo mgongo wa amani ya Ukraine ili afanikishe malengo yake. Wachambuzi mnasema nini katika hili?
Yote yanawezekana. Niliwahi kukuambia hapa Ray, wakati tunajadili masuala ya BRICS, unakumbuka? Nikawahi kukuambia kuwa Marekani ukimtazama jinsi anavyoitazama BRICS, sio kwamba ameona kuna tishio la BRICS, lakini nikakwambia kuwa siku Marekani akiona kweli kuna tishio halisi linahusu BRICS na huenda likaenda kumdondosha, Marekani atatupa taulo. Atachokifanya, ataenda kuwachukua wale wakubwa ambao wanaimiliki BRICS, atakaa nao kwenye meza. Leo hii dunia ilivyo, Marekani mkubwa sana ukilinganisha na wengine, ndio maana anaweza akaicontrol siasa ya dunia yote inavyocheza. Ndio maana uchaguzi wa Marekani tunaofuatilia kweli kweli. Leo hii watu tunapiga kelele kuhusu mgogoro wa Mashariki ya Kati, lakini Marekani akimwambia Israeli saini kesho, kesho atasaini na kila kitu kinakwisha. Vurugu ya Urusi Ukraine, Marekani akisema imekwisha, imekwisha. Sasa yani unaona kuwa matatizo tunayopitia duniani, migogoro tunayopitia duniani, asilimia zote karibu, yani asilimia 80 juu ya 80 au 90 inahusika moja kwa moja kwa Marekani. Hata sehemu ambayo Marekani haingilii migogoro yeye moja kwa moja, unaona kuna mkono wake wa pembeni. Mfano mgogoro wa Sudani, unaona kwa Marekani kajiweka mbali, lakini wote wanaosaidia vita ile ya Sudani wote ni washirika wa Marekani. Manake angetaka isingekuwa. Kwa hiyo unaona kuwa anahusika kwenye sehemu nyingi. Sasa kwenye hili Marekani kuna vitu viwili hapo umezungumza. Kwanza, usitishaji wa vita kwa hivi sasa kwa Trump kuna faida kubwa kwa Marekani.
Okay.
Faida nitapata madini bilioni 500, sio fedha ndogo, dola ambazo atazichukua kutoka kwa Ukraine. Haijalishi Ukraine atakuwaje, atazivuta hizo. Lakini ataenda kupoza ile pressure inaitwa BRICS. Leo hii toka limeanza swala Urusi Ukraine, Urusi Ukraine, hebu waulize washirika wa BRICS wanajadili nini? Unawasikia wanazungumza? Hakuna. Sasa katika vitu ambavyo unaona kuwa Putin anavileta mbele ya Marekani, vingi ni kuwa vikwazo, vikwazo, vikwazo. Manake kumbe vikwazo vya Marekani vinaumiza hadi Urusi vinamuumiza. Na yeye anataka viondolewe kwake, kuwa cha kwanza toeni hiki staki, hiki staki, hiki ili niweze kukubaliana na ile. Kwa hiyo kama Urusi ataondolewa vikwazo vyote na Marekani, alafu Marekani kama kaa karibu, Urusi huyu atakuwa na nguvu gani ya kwenda upande wa pili kwenda kuambia sasa tumdondoshe huyu, wakati anafahamu kuwa sasa hivi mimi na huyu tuko sawa. Kwa hiyo ni kama ile siasa Marekani anacheza kuwa napoza nguvu, kwa sababu mara kadhaa huwa napenda kuambia mfano washirika wa BRICS, naambia BRICS ilianza mwaka 2009, hasa iliasisiwa 2009, lakini watu tumekuja kuijua BRICS juu ya 2022. Hapa hii miaka 10 na kitu hapa BRICS ilikuwa wapi? Ilikuwepo. Lakini kwa nini haikuwa na nguvu? Kwa sababu Uchina, Urusi, Marekani wote walikuwa wamoja, walikuwa wakifanya biashara pamoja, kwa hiyo walikuwa kwenye kapu moja.
Urusi
Urusi mpaka 2014 alikuwa kwenye G8, yani mshirika wao wako kwenye G8. Baada ya pale kuchukua Crimea wakamtoa, wakabaki G7. Sasa Urusi amekuja kuilazimisha BRICS ikubali ikue. Hiyo ni sera ambayo ni kama vile kuipa pressure Marekani kuwa nitatoka, nitatoka, umefahamu? Ili unirudishe, yani kuwa tuzungumze, yani nakupa pressure tuzungumze. Sasa Urusi akaja akaipeleka kwa nguvu ile BRICS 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 baada ya vita yake, baada ya kumtoa kwenye mifumo ya SWIFT na nini. Sasa leo hii kama Marekani atamwambia Urusi kaa kwenye meza rafiki yangu tufanye biashara, halafu BRICS wamuite huko, njoo kaa huko tuendelee na biashara, sijui atachagua wapi? Atachagua Marekani. Kwa sababu njia za Marekani ni nyepesi, nyeupe kuliko upande wa pili, ambapo kuwa unaona kuwa ni jana tu Marekani anaenda kutia vikwazo kwenye meli zinazosafirisha mafuta za Irani, ambayo Irani mafuta yake anauza Uchina tu.
kuliko upande mwingine.
China hajali vikwazo vya Marekani, ananunua moja kwa moja mafuta, lakini Marekani anaenda kutia vikwazo kwenye meli ambazo zinasafirisha mafuta kwenye China. Kwa hiyo tayari kuna athari ya zile meli moja kwa moja kwenye, yani vikwazo vya Marekani vitamuumiza yoyote akiviweka. Kwa hiyo unaona kuwa Marekani akikuita upande wake utakwenda tu bwana, hebu tukae tuzungumze, hiyo utaona. So hii kwenye swali lako na kujibu kuwa imetumika kote kote.
Okay.
Atafaidika kwa Ukraine, lakini pia Marekani anapunguza pressure ya nguvu ya BRICS.
Sawa sawa. Ibrahim Rahby ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye tuko naye hapa tukiangalia ni kwa namna gani karata anazojaribu kuzichanga Donald Trump, rais wa Marekani, zinaweza ikawa na suluhu ya kweli ya vita vya Ukraine ambao vinafanywa na Urusi. Sasa Rahby, pamoja na hayo uliyozungumza, tunaona kwamba baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi vinaripoti kwamba katika mazungumzo ambayo waliyafanya kati ya Trump na Zelensky, kwa maana rais wa Ukraine, ni kwamba Trump alimwambia Zelensky kwamba wao kama Marekani wanaweza kusaidia kuendesha hata pengine kumiliki baadhi ya mitambo ya nishati ya nyuklia iliyopo kwenye taifa lake. Lakini pia wakati huo huo, katika mazungumzo ya Putin na Trump, inasemekana kwamba walizungumza juu ya namna ya kusitisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine angalau kwa siku 30. Hii ina maana gani?
Ukisikiliza mazungumzo ya awali, acha haya ya Zelensky na Trump, chukua yale ya wawakilishi wa Ukraine pamoja na Zelensky waliokwenda Jeddah, alafu baadaye akaja kwa Trump. Wao walikuwa wamependekeza usitishaji kamili wa vita kwa siku 30.
Kamili
Jambo ambalo Urusi alilijibu hapo awali akasema kuwa alisema nakubaliana na wazo hilo, lakini kuna mambo inabidi tuyazungumze. Yani ile ni kukubali kwa shingo upande kuwa inabidi tuje tuyazungumze mengine. Sasa walivyokuja kuzungumza kwenye mazungumzo ya simu kati ya Trump na Putin, Putin akasema kuwa huo usitishaji mnaoutaka una faida zaidi kwenu, sio kwetu.
Ndio
Kwa sababu kwenu utawapa faida kuwa Ukraine katika kipindi cha siku 30 ambacho mnataka tusimame complete, wakati sisi gari letu limewaka liko speed 70, alafu mbele unakutana na kibao cha stop, unamkata. Yani kuwa hivi sasa ukiangalia kwenye mstari wa vita kuanzia kule Kursk ambako Ukraine aliingia mwezi Agosti mwaka jana mpaka kwenye mstari wa mbele wa mashariki mwa Ukraine ile Donbas, Urusi anasogea, yani anakwenda anachukua. Ni kama vile Ukraine wamepotea, na hasa baada ya ugomvi wa Ukraine na Marekani, Marekani ilivyokata usaidizi wa silaha alafu ikazima satellite, wakakata usaidizi wa kijasusi, Urusi akaitumia ile fursa kwa ile wiki. Kwa hiyo akazidi kusogea.
kusogea ya
Alivyozidi kusogea hapo hapo anaambiwa tunasitisha. Sasa ndio maana anasema kuwa usitishaji mnaotaka ule wa jumla hauna faida kwangu, ila kama mnataka usitishaji wa jumla tuufanye mara moja, kuwa tumalize na tukubaliane yote, hakuna NATO, hakuna usaidizi wa silaha, hakuna tena kuendelea kupeleka nini silaha Ukraine, hakuna mafunzo, Donbas yote atoke, Kursk atoke. Kwa hiyo yote tuyafanye kwa pamoja ili tusimamishe. Lakini kusema mwezi mmoja, wakati huo mwezi mmoja tunasitisha, nyinyi Ulaya bado mnapeleka silaha, halafu bado mnatoa mafunzo kwa Ukraine, mnatoa usaidizi wa kijasusi. Wakati huo huo vikosi vya Ukraine vinapata relief. Wanasema vikosi vya Ukraine vinapata lile pumziko, kwa sababu hivi sasa si wamekaliwa kooni, lakini tunapokaa mwezi mmoja tumetulia, manake vinajipanga, vinapata kupumua, wanachukua nafasi zao vizuri, wanaagiza silaha, wanatulia, wanakaa kwenye njia. Kwa hiyo wanasema mtatupa ugumu ikiwa tutakuja kugoma kwenye makubaliano. Ndio maana akasema kuwa tutakubaliana kitu kimoja, kuwa hatutoshambulia nishati, kwa sababu kumekuwa na mchezo ambayo Urusi anaufanya ndani ya Ukraine kuwa ye sana hagusi halaiki ya watu. Ni tofauti vita ya Urusi na Ukraine na vita inayopigwa na Israel na Hamas kule Gaza, ambayo inalenga sana watu.
kule Gaza.
Huku Urusi kama angecheza vita, angepiga vita kama anavyofanya Israel, nadhani kungekuwa na kesi ya ICC zinazidi 50 ambazo angepewa. Sasa Urusi yuko makini kwenye hilo kuwa hataki kupiga kwenye halaiki, japo kuwa kwenye mwanzo alipiga piga, yani kuna wakati alipiga vituo vya treni, kuna masoko, lakini hiyo unaweza ukasema by mistake ilitokea, lakini haikuwa na mwendelezo. Ila mara kadhaa Urusi anachofanya ni kutia hasara kuwa kama hali ya hewa ya sasa ni baridi kali Ulaya Mashariki, kwa hiyo anapiga kwenye nishati, miundombinu ya gesi, anapiga gesi zinakatika, joto, baridi inakuwa kali sana. Anapiga kwenye umeme, Ulaya wanatuma dola milioni 20 ngapi, rekebisha, wakirekebisha anapiga, yani anavuruga kwenye hiyo swala. Sasa wakakubaliana kuwa usitishaji utahusu nishati. Ukraine naye aache kushambulia nishati ya Urusi na Urusi aache kushambulia nishati. Kwa hiyo usitishaji huu walioafikiana ni mmoja tu, hatupigi nishati, lakini mstari wa mbele tunaendelea na kwingine kote tunaendelea.
Sawa sawa. Ibrahim Rahby ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Chekeche. Bado tutarejea tena muda si mrefu ili tuendelee kuangalia hizo pilika ambazo zinafanywa hivi sasa na Rais wa Marekani Donald Trump akijaribu kuchanga karata zake ili aonekane amekuwa kweli katika nafasi ya kuwa kiranja wa dunia kutengeneza amani na kumaliza mgogoro ama vita vya Ukraine.
Mazungumzo yanayofanywa kati ya Marekani, Urusi na Ukraine ndiyo yanatufanya tukutane hapa katika kipindi cha Chekeche, tukiangalia ni kwa namna gani karata ambazo anazichanga rais wa sasa wa Marekani Donald Trump zinaweza kuwa na suluhu ya kweli ya mgogoro wa vita vya Ukraine ambao umedumu kwa miaka mitatu hivi sasa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaye Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rabi, mazungumzo yamefanyika, ujumbe umetumwa ukiwepo la Saudia, lakini tunaona sasa Trump amefikia hatua ya kupiga simu kwa marais wote wawili wa Urusi na Ukraine. Kuzungumza nao kwa simu inatosha ama kuna namna ambayo wanaweza kukaa pia kwenye meza ya majadiliano kwa pamoja?
Nadhani ni utaratibu wa awali. Ingekuwa vigumu sana kama tungeona moja kwa moja Marekani wanaandaa mkutano kati ya Trump na Putin kwa hali ilivyokuwa. Ilikuwa ni lazima kwanza tunaanza wajumbe. Ndio maana unaona kwenye yale mazungumzo ya awali ambayo yalikutanisha wawakilishi kwanza pekee wa Marekani na Urusi waliokutana Jeddah, walikutana Riyadh kwanza Saudi Arabia, ambayo ikawa lawama kubwa sana kwa sababu Ulaya hawakualikwa wala Ukraine hakualikwa.
Na Urusi
Lakini yakafuatia mazungumzo ya pili kati ya Marekani na Ukraine ambayo pia yalifanyika kule kule Saudi Arabia. Baada ya hapo kuna mazungumzo sasa yatafata tena. Baada ya hili ambao walizungumza kuwa kupitia sasa haya ambayo alikuwa ameyapendekeza Putin kuwa hiki hiki na hiki. Kwa hiyo kumeandaliwa tena mazungumzo mengine ambayo yatafanyika pia Saudi Arabia. Lakini niliona pia Uturuki alikuwa ameomba hayo mazungumzo na Austria alikuwa ameomba hayo mazungumzo yaende kwake, lakini inawezekana kwa vyovyote mazungumzo yakabaki pale pale Mashariki ya Kati na yakafanyika Saudi Arabia. Kwa hiyo kwa hili la simu tu haliwezi kumaliza. Tunaweza tukashuhudia kuwa watakutana. Hili na lihisi kuwa linaweza likatokea kwa sababu mikutano ya Trump na Zelensky toka Trump ameshinda urais wameshakutana mara kadhaa. Walikutana kabla hajaapishwa kule Ufaransa, aliwakutanisha Macron, lakini wamekutana kwenye ofisi ya Oval wakararuana pale, akatoka huyu. Kwa hiyo hiyo kukutana wao ni rahisi, lakini sasa la kukutana kati ya Trump na Putin, lakini la kukutana kati ya Zelensky na Putin, hilo sasa huenda ndio tukalishuhudia. Lakini pia Saudi Arabia ilisema kuwa inaweza ikawaalika wote au kwa pamoja wakakutana, yani Trump, Putin na Zelensky kwa pamoja wakutane.
wakutana.
Saudi Arabia ilisema inaweza ikaifanya hilo.
Miongoni mwa matarajio ambayo yanahisiwa ama yanatazamiwa ni kwamba Marekani anaweza akakubali, kwa sababu kuna vitu anavihitaji kwenye mitambo ya nyuklia ya Ukraine, anaweza akapeleka ulinzi, kitu ambacho inaonekana sasa kitakuwa ni moja kwa moja kinamzuia Urusi kufanya mashambulizi. Hili mnaona ni rahisi kutokea ama bado linaweza kukaa katika hatua za kuhisia hisia tu?
Hiyo itakuwa ni kipengele ambacho kitakwamisha mazungumzo ikiwa kitatokea, kwa sababu katika masharti ambayo mpaka leo Urusi wameyashikilia kuwa hatutaki buffer zone. Kwanza hatutaki ile eneo la buffer zone, hatutaki askari yoyote wa kigeni aje kukaa kwenye hili eneo. Usitishaji wowote ni lazima uwe usitishaji wa makaratasi na tumalize, hakuna mtu kuweka. Sasa Uingereza, Ufaransa mara kadhaa wamezungumza kuhusu kupeleka askari pale, na katika moja ambalo Putin anasema sitaki kuona askari yoyote anayetoka NATO kukaa hapa, kwa sababu anachosema kuwa sisi tuna tishio la NATO, kuja kuwaweka kikosi cha NATO ni kile kile, yani kuwa wako pale pale. Lakini Ukraine alichokuwa anakishikilia, mfano kwenye ugomvi wa Oval ule, alichokuwa anakizungumza Zelensky kuwa dhamana ya ulinzi wetu ni ipi, yani usalama wetu dhamana yake ni upi. Lakini imebidi aondoe kwenye meza hilo neno. Hata walivyokutana kule Saudi Arabia akaacha kulizungumza wote, hata mawaziri walienda, waziri wa mambo ya nje, waziri mkuu alienda, wote wameacha kulizungumza swala la ulinzi, kwa sababu hofu ni kuwa Trump atasusa au atawafanyia kusudi kama alivyowafanyia. Lakini kiuhalisia ni kama vile Ukraine wapo kwa kulazimishwa kuwa tutafanya nini, yani wacha tuende. Lakini hili walilokuwa wanalizungumza kuwa dhamana yetu ya usalama iko wapi, wako halisi. Alichokuwa anakizungumza Zelensky kuhusu dhamana ni kitu halisi kabisa, hakuwa anatania. Dhamana ilikuwa ni muhimu kwa sababu Urusi ukiangalia jicho lake kwa Ukraine ni tofauti na majirani wote anavyowatazama, kwa sababu wewe tazama Finland, ana mpaka na Urusi zaidi ya kilomita 1300. Amejiunga na NATO juzi, wala hata hakuna ugomvi wowote, yani wako sawa. Lakini kuna vinchi vya Baltic hapo, kuna nchi viko NATO toka 2004, Lithuania, sijui Latvia, sijui wako NATO, hana shida nao.
Hana shida nao.
Lakini yeye jicho lake kwa Ukraine ni jicho jingine kabisa anayotazama. Sasa anachokizungumza Zelensky wakati alikuwa anawaambia kuwa haya makubaliano tulishakubaliana, hata usitishaji wa vita tulisaini makubaliano 2019, yeye Zelensky akiwa rais, tulisaini, lakini mbona tulivamiwa? Tunataka dhamana. Kwa sababu Ukraine wana kumbukumbu. Ukraine wana kumbukumbu kuwa Walitoa dhamana yao mwaka 93 ambayo ilikuwa ni nyuklia baada ya kuvunjika Soviet, kwa kuahidiwa kuwa hamtoguswa. Wakati inavunjika Soviet, kulikuwa kuna ugomvi kati ya Ukraine na Urusi ulikuwepo. Kwa hiyo hofu ya Ukraine ilikuwa kuwa huyu ni mkubwa, kuna siku atakuja kutuvamia. Ndio maana alizuia hata nyuklia zilizokuwa upande wake, lakini kwa sababu na nchi zingine zenye nyuklia zikamwambia hapana, achia tu, hamna lolote litakutokea. Kwa hiyo alitoa dhamana yake. Ndio maana Ukraine anakuambia kuwa dhamana yetu nini? Sasa unamsikia kauli ya JD Vance alisema kuwa nyie dhamana yenu ni sisi kuchimba madini pale, yaani sisi tukiwepo tunachimba madini pale, hauwezi ukavamiwa. Tayari sisi ni dhamana. Lakini ni jibu la kitoto, unaweza kusema kuwa hao inaweza ikawa vipi? Sisi hapa tunayo experience kule kwetu Nzega kulikuwa kuna kampuni moja ilikuwa ikichimba dhahabu zamani inaitwa Golden Pride pale kwenye mgodi wa Lusu. Sasa hivi ni mashimo, ilishavunja mkataba, yani ilishamaliza ikaondoka. Yani kwa hiyo kuweka dhamana kwa sababu ya kusema kuwa tunachimba sio dhamana.
Ni kama kile ambacho naondoka ya
Yani kusema kwa sababu ni kitu ambacho kikiisha tunaondoka, hatuwezi kuendelea kubaki pale, lakini hii nchi itakuwepo. Kwa hiyo dhamana ya Ukraine ilikuwa ni halisi, yani ilikuwa ni muhimu dhamana iwepo, lakini sasa hawawezi kuiweka kwa sababu huyu Trump yeye anachowaza ni madini tu ya Ukraine, twendeni tukafyonze.
kwenye swala la usalama.
Yani hicho ndio anachokiwaza, na tukikataa atatususia watukatie mawasiliano na Urusi ataitumia fursa kutumaliza zaidi, ikiwa sasa anaimiliki nchi zaidi ya karibu 20%.
Sawa sawa RAHBY, muda wetu unatukimbia sana. Kwa muda mfupi, takriban dakika moja iliyobaki, dunia yaamini mazungumzo ya mabwana hawa watatu?
Ya tuendelee kuamini kuwa tunaweza tukapata kushuhudia amani ni ya muda. Hili naomba niliweke kuwa kitachotulizwa hivi sasa ni amani ya muda, kwa sababu Trump sio rais wa milele Marekani. Wale wa Demokrati wengi hawakubaliani na kile Trump anachokifanya. Kwa hiyo inawezekana baada tu ya Trump tukashuhudia mabadiliko mengine ambayo yakatokea, kama hivyo mabadiliko yaliyotokea duniani hivi sasa, kuwa tunaona waliokuwa marafiki wamegeuka maadui, waliokuwa maadui wamegeuka kuwa marafiki. Hiyo Marekani inaweza ikaenda hivyo kwa sera. Lakini pia kuna mpasuko, najua Marekani, Ulaya, hili tunaliona kwa wazi. Washirika wa Ulaya bado wamembeba mgongoni Ukraine, kuwa hawataki kumwachia, wanahisi kuwa huyu ni mwenzetu, tuende naye vyovyote tutavyokuwa. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia amani. Sio ile alituambia Trump nikikaa ofisini 24 hours nitakuwa nimeshamaliza. Sasa ni miezi miwili anakwenda yuko ofisini na bado hajalimaliza ile swala anaenda nalo.
Anaendelea na mazungumzo
Tunaweza tukaishuhudia amani, lakini ni ya muda ambayo Ukraine wenyewe watakuwa wanaishi kwenye tahadhari, kwa sababu sioni kuwa Urusi kaishia hapo, kuwa Urusi ataendelea.
ya muda mfupi. Sawa sawa, nikushukuru sana Ibrahim RAHBY kwa uchambuzi wako.
Shukran sana.
Ibrahim RAHBY ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na tumemwangalia Trump Donald kwa maana ya rais wa Marekani na hatua anazozichukua katika kutafuta suluhu ya mzozo wa vita vya Ukraine ambao umedumu sasa kwa miaka mitatu, akiwa kwenye hatua za mazungumzo na marais wa pande zote mbili. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane katika uchambuzi mwingine katika Chekeche, na tafadhali endelea kuitazama UTV.